Kwanza usitetemeke kwanza, uwe huru tu, wala usitetemeke, jione kama uko kwa ndugu zako, na sisi tutakupa, una ulinzi tu wa kutosha, hakuna atakaye kubughudhi.
Yaani
Kwa hiyo usije ukatetemeka tetemeka. Ampe ulize swali lake. Aha.
Kwa nini mnawatenga wanawake kwenda kuzika wakati Yesu naye alikuwa anaenda na wanawake kwenye mazishi?
Unalo andiko Yesu alikwenda na wanawake kwenda kuzika?
Ndiyo.
Ndio tunaliomba hilo sasa.
Yohani 11:38 hadi 44.
Aha. Hiyo umepatia.
11:38. Basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake.
Aha.
Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyekuwa amefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku nne. Yesu akamwambia, mimi sikukwambia kwamba ukiamini utaona utukufu wa Mungu? Basi akaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia, nami najua kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. Naye akisha kusema hayo akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo kunje. Akatoka nje yule aliyekuwa amekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefunikwa leso. Na Yesu akamwambia, mfungueni mkamwache zake. Imeisha.
Aha.
Imeisha. Kwa maana hiyo hapa nataka kuzungumzia kama huyu Martha alienda kaburini akiwa kama ni mwanamke, na nyinyi wanawake wa Kiislamu mnawazuia wasiende kaburini, inakuwaje?
Hapo huyu Bwana Yesu na huyo Martha walibeba maiti kwenda kuzika, au huyu maiti huyu Lazaro alikuwa kashazikwa siku nyingi?
Alishazikwa.
Haikatazwi hiyo. Hata Waislamu wanawake wanaruhusiwa. Mtume wetu anasema zurul qubura, yatembeleeni makaburi. Kwa hiyo wanawake wanaume wanaweza wakenda wakazuru makaburi. Vibaya kwenda kuzika. Huyo Martha amekwenda kuzuru kaburi, kwa hiyo hamna ubaya. Vibaya kwenda kuzika. Wapi aya Bwana Yesu kabeba maiti anakwenda kuzika na wanawake wakawa wanakwenda?
Kwa hilo nimekuelewa, ndiyo.
Umeelewa? Au na swali jingine?
Ila swali langu lingine bado lipo pale kwenye Mwanzo, nimelikumbuka sasa.
Ehe, ngapi?
Ni Mwanzo 38 mstari wa 11 hadi wa 17 kuhusu vazi la wale wanawake wa Kiislamu wanaoziba uso.
Aha.
Nafikiri akisoma huyu bwana tutaelewa.
Wewe umeelewa anapokwenda huyo?
Mimi nishamuelewa, tutakosa kumuelewa sisi tena huko.
Habari za Yuda na yule mkwewe.
Sisi tushamuelewa anakokwenda. Soma hiyo aya yake.
Mwanzo 38:11. Tushakuelewa ndugu yetu anakwenda wapi? Yuda akamwambia Tamari mkwewe, ukae mjane nyumbani mwa baba yako hata Shela mwanangu atapokuwa mtu mzima. Maana alisema asipate kufa yeye kama nduguze. Basi Tamari akaenda akakaa nyumbani mwa babaye. Siku nyingi zikapita, akafa binti Shua mke wa Yuda. Yuda akafarijika, akaenda kwa watu wake wakatao manyoya ya kondoo huko Timna, yeye na mwenzake Hira Mwadulami. Huyo Tamari akapewa habari kusema mkwewe anakwenda Timna akate manyoya ya kondoo zake. Basi akavua nguo zake za ujane, akazivika utaji, akajifunika uso, akakaa mlangoni pa Enaimu karibu na njia kwendea Timna. Maana aliona kwamba Shela amekuwa mtu mzima, wala hakuozwa awe mkewe. Yuda alipomwona alimdhania kuwa ni kahaba, maana amejifunika uso. Akamgeukia kando ya njiwa akasema, niruhusu niingie kwako, maana hakujua ya kuwa ni mkwewe.
Kwa sababu Yuda yule mwanamke alikuwa hajamuelewa kwa sababu uso wake wote uliziba, na kama angelimuelewa asingemzania kama ni kahaba.
Kwa hiyo ndio natuambiaje kwamba wanaovaa nguo hizo ni makahaba au vipi?
Usemi huo ukasema Yuda ni kahaba.
Kwa hiyo wanaovaa nguo za kujistiri ni makahaba, sawa? Kwa mujibu wa aya uliyotoa, sawa?
Biblia ndo inazungumza hivyo, sio mimi.
Jibu tu. Kwa hiyo wanaovaa nguo za kujistiri ni?
Kahaba
Asante sana. Naona wanacheka, mtanuna sasa hivi, nichekeni tu kwa nyuma. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Neno akizungumza Mungu na neno akizungumza Yuda, lipi la kweli? Mpe maiki.
la Mungu,
Na tena ili nikikuletea muadhiri usije ukakataa baadaye. Neno akizungumza Mungu na neno akizungumza Yuda, lipi la kweli?
wote ni watumishi wa Mungu.
Mungu mtumishi wa nani? Narudia tena, neno akizungumza Mungu na neno akizungumza Yuda, lipi la kweli?
La kweli aliyozungumza Mungu,
Aya, Mazinge.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah, ama ba'd. Bismillahir rahmanir rahim. Wa kul jaa alhaq wa dhahaka albatil innal batila kana zahuka. Watukufu wa Islam, ndugu zetu wanauliza maswali na maswali mengine yanafurahisha na mengine wanauliza maswali sio kana kwamba hawajui, wanajua. Mwidini, Timotheo wa kwanza 2:5. Ulitoa Timotheo ngapi wewe?
Ni hiyo mwalimu, Timotheo wa kwanza 2:8.
2:8. Hebu msomee huyo kwanza alafu naye tumuulize.
Timotheo wa kwanza 2:8 inasema, basi nataka wanaume wasalishe kila mahali, huku akiinua mikono iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano.
Inasemaje? Ndiyo. Ndiyo. Sawa kabisa.
Vivyo hivyo wanawake nao wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri.
Mpe maiki huyo. Biblia inasema na wanawake wa Kikristo wajipambe kwa mavazi ya nini?
kujistiri.
Na wao ni makahaba.
Kujistiri sio kama ndo kuziba macho,
Wewe bwana, unajua maana kujistiri?
ndio
Wewe jina lako nani?
kani sio, ndio
Kanisos. Nikisema Kanisos amejistiri nyuma ya ukuta anaoga, na maana gani?
nimejificha
Ala, kwa hiyo umeelewa eh? Kwa hiyo wanawake wanaojificha nyuso zao, Biblia inasema wafanyeje? Mpe Mwidini.
Hataki kujibu.
Mwache aache kujibu, mwache. Mwache aache kujibu. Endelea, maliza.
Vivyo hivyo wanawake nao wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele
Ndiyo. Mpe maiki. Biblia inasema wanawake wanakatazwa wasisuke nini?
nywele
Nywele. Ndio unakuta wanawake wa Kikristo wengi wanaenda kanisani na minywele mirefu ile. Biblia inakataa. Inakataa. Alafu maliza.
wala kwa dhahabu na lulu
Mpe. Wala wasivae dhahabu na nini?
lulu
Na lulu. Kwa sababu gani?
wala kwa nguo za thamani,
Mpe. Wala wasivae nguo za nini?
za samani.
Maliza Mwidini.
bali kwa matendo mema kama iwapasavyo wanawake wanaokiri uchaji wa Mungu.
Ndiyo. Mpe maiki. Kwa hiyo ukivaa hivyo Mungu anasema wewe ni nani?
Sawa, kwa hilo nimeelewa, lakini Wakristo tupo wengi na mwenzangu anataka ingia, ngoja nimpishe.
Umeelewa sasa eh? Haya, sasa subiri hapo hapo kidogo tu. Subiri hapo hapo kidogo.